Na bahati nzuri mimi si mpenzi sana wa vitu kama hivi, lakini imelazimisha kuja leo kwa sababu moja, kwanza ni kuwapa support vijana, nikiamini kabisa kwamba moja kwa moja ni ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwanza ni sisi kama viongozi kuunga mkono, kuona kwamba lazima sasa wenzetu hawa tuweze kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine, lakini kubwa zaidi tunafarijika kuona kwamba vijana wanatafuta ajira. Kwa hiyo hili peke yake linatupunguzia wimbi la watu walioko mitaani. Kwa hiyo sisi kama wadau lazima tufike leo hapa kuwaunga mkono wenzetu hawa, lakini vile vile kuwachangia ili kuona kwa njia moja ama nyingine kutoka walipo waweze kusogea mbele zaidi. Ile fursa ambayo nataka niitumie na rai kwa wasanii wa Tanga, kwanza ni kuona kwamba Rado yuko Tanga, yuko nyumbani, na bahati nzuri ni mwalimu Rado. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nikae naye Rado nizungumze naye jinsi gani ya kuwasaidia vijana wa Tanga ili na wenyewe pia kuwanyanyua ili waweze kufika mahali wawe dira na kioo kwa jamii.